Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni yule dada ambaye anakwenda kwa jina la SOFI. SOFI AMELOA, yani yule bidada ambaye aliingia katika vuta ni kuvute kati yake yeye na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri bwana, bidada huyu alikuwa ni yule video vixen wa wimbo wa Ameloa ambao ni ngoma ya Harmonize. Na baada ya ile ngoma kutoka bwana, ni kwamba bidada huyu SOFI akapata umaarufu sana na akaanza kuzungumza mambo mawili matatu ambayo kidogo alikuwa yakamconcern Harmonize pamoja na Kajala. Ikiwa kukopo kuna rumors ambazo zilikuwa zimeshaanza kusambaa mitandaoni kwamba bidada huyu SOFI ambaye alitumika katika ile video ya Ameloa ya Harmonize alikuwa anatembea na Harmonize kwa siri na yeye ndiye sababu ya Harmonize na Kajala kuachana. So hiyo ndo rumor ambayo ilikuwa inatembea mitandaoni, na yeye mwenyewe pia SOFI akaitumia hiyo hiyo akaseleleka nayo, akawa anadai kwamba Kajala ni mzee na vitu vingine kama hivyo. Kwa kila akiwa akifanya interview alikuwa akimkandia Kajala na vitu vingine kama hivyo. Pia vile vile alikuwa anadai kwamba yeye na Harmonize wanafahamiana na vitu vingine kama hivyo, yani kuna vitu vinaendelea ambavyo yeye mwenyewe hajaamua tu kuviweka wazi, ambapo ikafanya kama vile kuchochea ile issue ya kwamba bidada huyu kweli ana mahusiano na Harmonize na mambo yakawa ni moto kweli kweli. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hii issue bwana ilikujaga ikamkera Harmonize na akachukizwa na kitu ambacho bidada huyu alikifanya. Moja kwa moja Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story akadondosha madongo kwamba huyu bidada kwanza kabisa amfahamu, hawezi kummiliki Harmonize, lakini pia vile vile hajawahi hata kuona sehemu zake za siri na vitu vingine kama hivyo. So mambo yalikuwa ni mengi. Mambo yalikuwa ni mengi sana, na kuna kipindi mpaka ikafikia hatua kwamba bidada huyu akawa kama kituko, yani watu wakawa wanamkandia sana huko mitandaoni. Kama unavyofahamu wabongo bwana uaga wapoi, likitokea jambo kama hili wabongo bwana uaga wanalivalia njuga. Na of course kwa hii issue ambayo ili happen bwana ni kwamba moja kwa moja bwana SOFI akawa anashambuliwa sana huko mitandaoni kutokana na hizo issue ambazo aliziibua yeye mwenyewe kudai kwamba yeye alikuwa akidate na Harmonize, kitu ambacho Harmonize alivyokuja kumkataa ikawa ni kama aibu kwake na watu wakawa wanamuandama. Yani Watanzania bwana hawakumwacha salama, walikuwa wakimuandama vilivyo. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanadai kwamba kwa jinsi SOFI alivyo na muonekano ule umbile lake jinsi lilivyo, kwa mtu kama Harmonize kumwacha ni ngumu, yani lazima tu angechepuka naye. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wameamini kwamba SOFI au Harmonize kweli amechapuka na SOFI. Na pia vile vile kukawa kuna habari ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba hata siku ambayo SOFI alivyoenda kushuti ile video ya Ameloa ni kwamba Kajala alikataa. Yani bibie Kajala Masanja alikataa, aligoma, hakutaka yule bidada atumike katika video ile, kitu ambacho bwana kikasababisha pia kikachochea vile vile kwenye hilo swala. Maana naona watu wakasema kwamba kama Kajala alimuona kabisa kwamba huyu binti ni tishio katika mahusiano yake na Harmonize, basi moja kwa moja inaonekana kwamba kuna kitu kweli kitakuwa kimetokea, kwa sababu binti alitumika hivyo hivyo katika ile video na Harmonize aligoma kwamba hawezi ukampangia kazi na vitu vingine kama hivyo. So mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa SOFI bwana, baada ya kuandamwa sana mitandaoni baada ya Harmonize kumkataa hadharani, ni kwamba akaja akaomba msamaha. Hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na kuna interview mpya kabisa ambayo ameifanya hivi karibuni, yani recently. Ni kwamba bidada huyu bwana amefanya interview, na katika hiyo interview bwana amezungumza maneno ambayo ukiyatafakari, yani wala hutumii nguvu nyingi sana kuyatafakari, moja kwa moja unakuwa umeshagundua kabisa kwamba binti amejirudi na amemuomba radhi Harmonize, japokuwa ni indirect, lakini still ujumbe wake umefika na imeonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri alikuwa akimuomba radhi Harmonize kwa vitu vyote ambavyo vimetokea. SOFI wakati anafanya mahojiano ameulizwa swali kuhusiana na kwamba yeye ni nini hasa kinaendelea kati yake yeye na Harmonize, azungumzie kuhusiana na swala hilo. Hapo ndipo issue ambayo SOFI mwenyewe akasema kabisa kwamba kiukweli, kwanza kabisa Harmonize ni kama kaka yake. Kwanza alivyosema tu hivyo kama kaka yake, maana yake ni kwamba hapo mahusiano hakuna, kwa sababu mtu na kama mtu akishakwambia wewe ni kama kaka au kama ni dada, basi moja kwa moja lazima kuwepo na heshima au anakuzuia, kuna kitu ambacho hataki kitokee. Yani swala zima la mahusiano ya kimapenzi.
Hapo halipo. So hicho ndo kitu cha kwanza kabisa alichozungumza SOFI. Amedai kwamba Harmonize ni kama kaka yake na pia vile vile anatakiwa amuelewe kwa vitu ambavyo vimetokea, kwa sababu pale alikuwa anajitafuta, kuna kujitafuta. Yani alivyosema hivyo kwamba kuna kujitafuta, it means kwamba alikuwa akifanya yale mambo yote ambayo tulikuwa tunayaona huko mitandaoni kwa makusudi. Yani issue za yeye kumkandia Kajala na kuonyesha kama vile kuonyesha viashiria kwamba SOFI alikuwa akidate na Harmonize low key, vyote vile vilikuwa ni issue ya kujitafuta, kitu ambacho kimedhihirisha kabisa kwamba alikuwa anafanya vile makusudi tu kama kiki na vitu vingine kama hivyo. Na hiki ndo kitu ambacho yeye mwenyewe pia SOFI alishaahidi tokea mwaka uliopita, mwaka 2022, ambapo alipigiwaga simu na moja kati ya media kuhusiana na mara tu baada ya Harmonize kumkandia na kumkataa huko mitandaoni, basi kuna media ilimpigia simu na kumuuliza SOFI azungumzie chochote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea au ujumbe wa Harmonize kwa ujumla huko mitandaoni, ambapo SOFI mwenyewe akasema kwamba atalizungumza hilo swala mwakani, which means mwaka huu hapa 2023. Na of course leo hii bwana, ikiwa ni kama tarehe 4, SOFI bwana hatimaye ndo amefunguka hayo ambayo nimekuelezea kwamba ameomba radhi kwa Harmonize kwamba yote yale yaliyotokea alikuwa yuko katika harakati za kujitafuta.
Unamwambia nini Harmonize? Anakuangalia hapo sasa hivi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ameulizwa hilo swali direct kabisa, bibi SOFI ameulizwa tu kwamba hapo moja kwa moja kwamba unamwambia nini Harmonize kama anakuangalia sasa hivi, ambapo SOFI mwenyewe akajibu hivi.
Mi namkubali, ni shabiki yake sana. Mi pia ni mdogo wake. Kwa
Umesikia hiyo? Amesema kwamba kwanza kabisa anamkubali, yeye pia ni shabiki yake, lakini pia akajazia kwamba yeye ni mdogo wake, which means kwamba kama amesema kwamba ni mdogo wake, maana yake mpaka hapo amesha confirm kwamba hakuna mahusiano. Kama ni mtu na mdogo wake, which means kwamba hakuna mahusiano. Ni kwamba ameblock ile issue ambayo ilikuwa imesha happen mwaka jana, kwamba alivyokuwa anajitangaza kwamba yeye na Harmonize walikuwa na mahusiano na vitu vingine kama hivyo. So akaendelea kuelezea zaidi.
haya maneno maneno ya mtandaoni wala asichukulie hasira. Yani asichukulie kwamba mdogo wangu vipi huyu ananiharibia brand,
Naona sasa hapo vitu vinaanza kujiweka wazi, na ni kwamba binti ameamua afunguke tu ukweli kwamba maneno maneno ya mitandaoni, yani zile interview, kwa sababu binti baada tu ya hii issue kutrend sana alipata interview nyingi sana akiwa anaulizwa kuhusiana na hilo swala la yeye na Harmonize, nini kilitokea baada ya video ya Ameloa na vitu vingine kama hivyo. Watu wakiwa wanamuuliza kwamba baada ya video ya Ameloa uliloeshwa na vitu vingine kama hivyo, watu wengine wakawa mpaka wamemtunga jina anaitwa SOFI Ameloa na vitu vingine vingi sana vilikuwa vikihappen huko mitandaoni.
ananichafua. Mi sipo kwa nia ya kumchafua. Umenielewa vizuri? Sometimes tu ile kujitafuta nini.
Yeah, so hivyo ndo alivyosema SOFI. Amedai kwamba hana nia, hakuwa na nia wala hana nia ya kumchafua, bali tu ni kwamba sometimes ni ile issue ya kujitafuta. Akisema kujitafuta, nadhani watoto wa mjini tunaelewa kabisa kwamba hapo alikuwa anatafuta kiki au alikuwa anataka tu kutengeneza jina kwa ajili ya mambo mengine ya kwake pia yaweze kwenda, kwa sababu hapa town bwana, ukiwa na jina obviously mambo mengine yana run very smooth. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.